أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد, أيها الأحبة في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie tuliyoyatanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala. Hakika yake ni mweza jalla jalalu. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tunaendelea kukizungumzia kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Billahi alaikum, ninawapisheni kwa izza ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tukaeni kwa muda usiokuwa mchache, tuziulizeni nafsi zetu, je, yakoje mahusiano yetu pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tukifahamu ya kuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nuru ambayo kwamba yenye kumnawirisha huyu bin Adam katika maisha yake na katika akhira yake vile vile inamnawirishia Alquranul Karim. Allah asema, ya ayuha nnasu qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ayuha alahibatu alkiram, asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, enyi watu, umekufikieni ushahidi kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru iliyo wazi. Kwa kupitia nuru hiyo, kwa yule ambaye kwamba mwenye kujenga uhusiano mzuri na Mola wake subhanahu wa ta'ala, nuru hiyo inamnawirishia yeye maisha yake ya kidunia na vile vile itakwenda kumnawirishia yeye maisha yake ya akhira. Na katika hili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Muslim kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yad'u bihi akharin, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawanyanyua baadhi ya watu kwa kupitia Al-Qur'anul Karim na anawadhalilisha baadhi ya watu kwa kupitia Al-Qur'anul Karim. Kivipi lakini? Kwa yule ambaye kwamba aliye na uhusiano mzuri na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinamnyanyua yeye. Na yule ambaye kwamba hana uhusiano mzuri na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaanza kumdhalilisha hapa duniani kabla ya kuenda kudhalilishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu akhira.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Nas'alullah al-afwa wal-afiya. Uhibbuka rabbi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.